Hivi mmeomba?
70.
Sasa mlifanya tathmini gani huo mkopo wa milioni 70 kama mkiupata?
Shawishi kuongeza ni baada ya kuwa tumeanza kufanya kazi, ile pesa tuliyokuwa nayo baada ya kuwa tumepata milioni 15 tukajumlisha na kiasi tulichokuwa nacho, tukajikuta kwenye kazi tunapata mapungufu. Tukaona sasa ni vizuri kama tungepandisha kidogo ili kusudi kazi zetu ziweze kwenda kwa mgawanyo mzuri. Ndio maana tumeona tupandishe. Sisi kama kawaida tunanunua, tukikamilisha mzigo tunatafuta gari tunapeleka sokoni, au wakati mwingine kama ni ukifika msimu wa mazao ya mhogo, maana pale huwa penyewe tunafanya kazi ya kununua na kuweka store. Tunanunua mhogo tunaweka store, ikiongezekapo kama kwa mfano tukinunua shilingi 500 tukaona imeenda enda ikafika hata 700, tunaamua kutoa, tunatafuta zao lingine ambalo linakuwa limekaa kwenye wakati.
Na soko lenu ni wapi? Mnapeleka Mtukula au mnauza au ni wapi?
Aha, soko la kwetu ina maana tuna Sirari na Mtukula, ambapo ndio huwa tuna Sirari tunapeleka mahindi, Mtukula tunapeleka mhogo.
Mnapeleka nyewe wenyewe.
Tunapeleka sisi wenyewe.
Kama alivyosema mwenyekiti wetu, tulitamani sana vikundi vyetu vinavyokuwa vinaanza vifike mahali viwe kama hawa. Na hawa kama wanavyosema, walikuwa wamekuuliza kitu kikubwa huyu mwenyekiti hujakisema.
Ndio.
Mfikie mahali sasa mnatumia magari kusafirisha. Kwa nini hamwezi kumiliki gari?
Uwezekano
Hey, shika mzigo ukishakamilika, mafuta mnajaza, mnaondoka. Na huko ndio nafikiri ndio kukua huko. Na mwisho wa siku hata kama hamna mzigo, wengine wote kama nyie hapa, maanake wanakodi gari kwenu, wanaweka mzigo humo ndani na mnapata ile nini? Rent ya kutoa gari. Mfike huko. Alafu sisi tukija hapa tukute magari yamepaki hapo nje ya kikundi chenu. Sasa kisha kwenye kundi nasikia ni kampuni fulani ya usafirishaji wa nini? Wa mazao ya kilimo. Na sisi tunasimama kifua mbele kwamba tumewezesha. Sasa ndio mambo makubwa hayo.
sahihi.
Mfikirie ukubwa huo.
Kweli kabisa.
Hata hii store mkiona ni ndogo, pigeni store nyingine ya pili kwa jina lenu hilo hilo, sababu kishakuwa na milioni 70 mimi siamini. Iko itatosha store kwa milioni 70 inatosha
Kwa milioni 70 humu inatosha. Zinaingia mpaka tani 200 huko.
mpaka tani 200. Good. Lakini baadaye mkiweza kwenda zaidi, hata mkiweka store ya pili, lakini cha mzigo ni mzigo unapatikana. Maanake mahindi yapo, kama ni mpunga upo, maharage yapo, muhogo upo, kwa mnajaza store na mnaongeza nyingine ya pili.
Pili.
Sasa baada hapo hamtaendelea kuwa kikundi, utakuta hapa ni kampuni. Ndio utasema jamaa sasa sio wa polepole. Walikuwa kikundi, sasa ni sema hawa ni vijana wa Kibondo, walianza hivi, walianza hivi, sasa ni kampuni.
Kampuni.
Hicho ndio kinaishi sasa.
Asante.
Huko ndio mtakao kwenda.
Asante sana.
Ikifika hapo kwa kweli sisi tunasema tumewawezesha.
Hicho mnachotuambia ni nyinyi, na sisi ndo tunachokifikiria, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshaanza kuwaza kutafuta chumba tuweke ofisi ili kusudi hata kama watu wengine tofauti tofauti wakiwa na shida na sisi wajue kwamba wanatutafutia wapi. Kwa hiyo tuna mpango wa kutengeneza ofisi ya kikundi ili kusudi tuwe na ofisi hapo center.
Ambao mtaiweka wapi?